Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Wastahili Baba,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
wastahili Baba,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa,
wastahili. Mpe Yesu makofi mazuri. Tafuta mahali pazuri sasa, umalize kuketi, tafuta mahali pazuri. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii, masaa imetukimbiza ukweli ukweli. Thank you, Maureen, kwa kujikakamua. May God bless you na kupeleke mbali sana.
Hata kama ni ya kuuza nyanya itashine katika jina la Yesu. Maandiko inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi, aliziumba, si ati aliumba mbingu na aliziumba mbingu na nchi. Na maandiko inasema nchi ilikuwa ukiwa, haikuwa na kitu. There was nothing. That's why I like power of prophecy. Kibula alia, I like what you are saying. I like what Maureen is prophesying here about his future. Na akasema hiyo ndio shetani anataka kukushika. Shetani anaanza na past yako, ako naanza na kule destiny yako iko. Huko ndiko anang'ang'ana sana. Usiassess your destiny. So Bible inasema nchi ilikuwa with nothing. And the Lord saw, the Bible says verse number 2, verse 2. Mungu akaona ya kwamba verse 2, verse 2, verse 2. And the Bible says, and the earth was without form, mathogofanio, and void, ukiwa haina kitu, na ni kama inazuiliwa, kuna vizuizi mingi. Maandiko inasema kwa sababu ya hizo zote kukawa na darkness, and the darkness was in deep in the face of the earth. But thank God, tukimalizia imeongea vizuri, inasema and the spirit sabuka tarike enteria masakataya, and the spirit of Ngai haroitekera gucerera masi roho akutembelee, preacher roho akutembelee, Veronica roho akutembelee. Natangaza leo katika jina la Yesu, kuna roho anakuja kutembelea biashara yako, kuna roho atatembelea ndoa yako, kuna roho atatembelea watoto wako, kuna roho atakutembelea, kuna roho atakutembelea, kuna roho atatembelea watoto walikuwa wanapata grade ya mwisho kwa sababu ya ibada ya kando. Roho wa Bwana nĩagũceracera, nĩagũcerera wĩra waku, nĩagũcerera mũciĩ waku, harusi yako inatembelewa, bwana yako anatembelewa, kule kazini unatembelewa, wale wanaenda juu wanatembelewa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Verse number 3. Hey, hasere baba itikira gucera. Kuna watu hawawezi wakazaa, walitembelewa na vitu mbaya kwa tumbo. Leo Bwana atatembea mpaka kwa tumbo yako, tumbo yako ya uzazi. Bwana Yesu anatembea. Kaini aoshera. Maandiko inasema and God said, wakati Roho alikuwa anatembea, huyu ni Mungu sasa. Alipofika verse 3, Roho wa Bwana alikuwa anatembea verse 2. Verse 3 alipofika,
Let there be light. And there was light.
And there was light. Wapi tesi? Kasauti yako ni kazuri, ukapeleke huko mainje. Maandiko inasema and God said, let there be light, and there was light. Pigia Yesu vigelegele. Hallelujah. Let there be healing and there were healing. Let there na akazaa. Wacha apone na akapona. Wale wananitazama kwa Facebook, wale wananitazama kwa TikTok, ninatangaza leo there shall be a light. Wale wananitazama kwa YouTube, I declare in the mighty name of the Lord, let there be. Pigia Yesu makofi. Mstari wa 4, twende haraka tuingie kwa ibada. Verse number 4. Hey. Tusome wote. And was good.
And God divided the light from the darkness.
Verse number 5. Akatawanyisha mashetani na We akakutawanyisha na magonjwa, akakutawanyisha na madhabahu, akakutoa kwa vitu za madhabahu, akakutoa kwa uchawi, akakutoa kwa magonjwa, akakutoa kwa kuhangaika. Kuna watu hapo tunaenda kutoka kwa maisha ya kuhangaika. Mtu aseme natoka leo, sema natoka leo, na kuanzia leo maisha yangu imebadilika.
Na maisha yangu imebadilika.
Mstari wa 5, and God
And God called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day.
And the first day. Leo natangaza mwanzo mpya. Leo itakuwa mighty name of Jesus. Your days of poverty are over now. Bible says, and God called the light day. Ngai akiuga leo ndio gũtũũra. Ndoka kuuga from now utaishi, kwako kutakuwa mchana. Bible says, and the darkness he called it night. Usiku wa mashida ukuondokee, usiku wa kunyongwa ukuondokee, usiku wa kusumbuka ukuondokee. And it was in the evening, morning ikakuja. Morning was the first day. Bible says somewhere in the book of Psalms, weeping may endure for the night, but joy comes from the morning. Rabozika tayata. He called it the first day. Simama na miguu yako. Bwana, ninaomba. Nataka uchukue dakika 2 peke yake. Mwambie Bwana maisha yangu ing'ae. Mwambie Bwana maisha yangu ing'ae. Hiyo tu. Alafu refu mtoke hapa mniletee hizo nini zenu, mtoke hapa mbele, refu Kasioka. Haya. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema, kubwa wa neema, Mungu Baba ni wa neema, wa neema, Mungu Baba ni wa neema, kubwa wa neema, Mungu Baba ni wa neema, wa neema, Baba yangu ni wa neema, kubwa wa neema, Baba yangu ni wa neema, kubwa wa neema, wa neema, kusaidia ni wa neema, Baba ni wa neema, Sijui vile watafanya, nataka sawa tu. Thank you Father. Thank you Jesus. In the name of Jesus. Niangalieni hapa. Refu, utapiga magoti hapo juu ya nini? Hapa tu juu kidogo. Kwanza nipe hizi vitu zenu. Yes, thank you Jesus. Tumie akina Minister Kendi, ambia Bwana akupe jina leo. Leo ambia Bwana akupe, adhibitishe mwenyewe, adhibitishe calling yako katika jina la Yesu. Ambia Bwana adhibitishe mwito. Ambia Bwana adhibitishe mwito ya watoto wako. Nimeona watoto wenu wamepatiwa gift na Mungu. Mwambie Bwana hata gift za watoto wenu itamkia. Huenda ni kando ya watoto wako. Wale wako candidates, candidates, candidates. Pray for your candle. Pray for your candle. Yes. Satatata. Rapakataya. Baba, nimeshika hizi. Wewe zitatumika kwa huduma. Angalia wametii mtumishi wako. Ninaziwekea mafuta, ninazimwagia mafuta, ninamwagia mafuta ya upako katika jina la Yesu. Ninanishika na upako. Mahali wataenda watatumika, hawatatumika na shetani, watatumika na Bwana. Malaika wa Bwana atembelee hizi baba yako, hizi nguo wanavaa kwa hii madhabahu, watumike Bwana, watumie siku ya leo, watumike Bwana, watumie siku ya leo, watumike, basi atumike katika jina la Yesu. Ninaweka mafuta juu yake, naweka mafuta ya upako juu yake. Hiyo mafuta iende kwa moyo, iende kwa akili, atawaza ya Mungu, atameditate ya heaven. Ikatapaya bazokatariana. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you. Thank you. Thank you my Father. Thank you my Bwana tunakushukuru, Bwana tunakuinua. Nimeziombea, nimezidedicate kwako, zikakubalika katika kazi ya utumishi. Kwa jina la Yesu tunaomba. Simameni. Oh yes. Mtu achukue yake ashike. Thank you so much kwa kutii. Kuna watu wanatii. Thank you so much. Mungu awaondolee siasa kwa hata miaka itakayokuja, hata wakati mtakuwa na mama babao yenu, mtu asiwaletee watu wa siasa. In Jesus name. Tunaweka hii kwa maisha ya yako ni kali sana iliko hii ndio nilienda. Kasioka Reverend Kasioka